Vodacom, kazi ni kwako.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa na uhakika hata wewe mwenyewe umeziona kuhusu kaka yako na Diamond. Huwa zinakukwaza?
Yaani vipi?
Yaani unapoona wanaandika kuhusiana na kutokuwepo amani kati ya kaka yako na Diamond, huwa inakukwaza?
Ya, inanikwaza kama msanii, lakini kati yao sijawahi kuiona tofauti. Ila mara nyingi tofauti naiona upande wa mashabiki. Ila vile ninavyoona zile posti, najua kwanza kwenye mambo ya muziki ni ipo ile, ili tuuze gazeti, ili tuuze habari, ili tuuze taarifa ziweze kufika kila sehemu, inabidi tufanye hivi. Ila inaniuma upande wa mashabiki, ile kama inapokuwa kuna show alafu tena unaona mashabiki wa huku wanakuwa wanafanya kero hizi, mashabiki wa huku wanafanya kero hizi. Lakini baina ya Ali na Diamond ikitokea hata sehemu tumekutana bab, hakuna tofauti, ni salamu itatoka, afu tena kila mtu atafanya alichokifuata.
Okay. Kuna kitu ambacho umeshawahi kukiwazia kuhusu wao wawili au kukitamani kuhusu wao wawili? Let's say collabo ama chochote kuonesha Watanzania kwamba kuna amani.
Unajua unaposikia bwana Millard Ayo hivi bwana, Millard Ayo hivi bwana, unaposikia na huko bwana Adamu Mchomvu hivi bwana, Adamu Mchomvu hivi bwana, baina yenu nyinyi mashabiki wanavyoweza kuwavutanisha ni kile, yani wewe mwenyewe kwanza, yani utataka kujikuta ndo mimi Millard Ayo, naye Adam atataka kujikuta yeye ndo nani Adam. Kwa kitu kama hicho kinasababisha ni mwembali kidogo. Lakini kiukweli hata mimi natamani yani leo kesho ije itokee bwana hawa watu wafanye korabo, Watanzania wajue kuna amani. Ila ni kila mtu anavunia jina lake kwamba mimi ndo Millard Ayo, au ndo Adamu Mchomvu.
Okay.
Mimi siwezi kuja kwa Millard Ayo, mimi siwezi kwenda kwa Adam.
Okay.
Yeah.
Pole pia kwa kuvamiwa na majambazi. Nilimsikia Ali Kiba alikuwa anasema alikupigia simu wewe ulikuwa hauko nyumbani. Hebu niambie ile moment ilikuwaje kwako?
Kiukweli nilishtuka sana. Nilishtuka na cha kwanza nilihisi ananijoki. Ila kilichonishtua sana ile tempo ambalo alikuwa anazungumza. Akazungumza kwenye tempo ya chini sana. Yaani kiasi kwamba vile alivyoweza kusema na kukata simu. Mimi lile eneo nilikuwepo kuna watu tunazungumza issue ya dili. Ila nilikatisha pale pale ingawa ilikuwa ni usiku. Ya, nao ndo Mungu tuna mipango yake kwanza naweza nikasema, kwa sababu sikio nimesema mimi siwezi kulala Mbezi, nitalala kwa mama. Kwa nini? Nimesema leo nitalala kwa mama. Yaani washikaji tuko nao bwana tulale huku kule tutaenda asubuhi, kwa sababu niko nahitaji kulala kwa mama asubuhi niamke mazoezini mpirani.
Kariakoo.
Ya, niamke mazoezini mpirani. So mimi kiu yangu nikasema ni lazima nilale wapi?
Kwa mama.
Kwa vile Mungu ndo alikuwa ananiepusha. Kama by saa 7:30 hivi mimi namaliza kuongea na mama na mwaga naenda kulala. Au washikaji ndo wananipigia simu, bwana uko wapi? Wewe ulisema usiku tutaonana. Wamenipigia simu kama 6 hivi, mimi naziona zingine naziignore. Nasema nipokee niache, lakini nikajikuta wala utajisikia vibaya. Acha nikawasikilize, labda wana cha muhimu sana. Ndio ilikuwa pia ni manusura, kwa sababu ningekuwa nimelala huyo wale angepiga simu hata 100, na mimi kawaida yangu nikilala simu nashusha sauti, kwa hiyo itapiga tu vibration mpaka basi.
Na baada ya hapo kupewa taarifa ulikwenda polisi?
Cha kwanza tu alivyoniambia mimi nilipagawa. Afu tena nilibidi niwaache wale watu, nikawafuata timu Kiba ambapo wana kawaida wanakutana hapo. Kufika paka pale nikawateua watu kama watatu hivi ambao unajua hao wana vifua, wana ujasiri. Nikamwambia Ali kanipigia simu, kaniambia kaingiliwa na majambazi paka sasa hivi, na ameniambia amenipa dakika 30. Nikichelewa naweza nikamkutana uhai. Ila kikubwa kama tunaenda kule nipitie sehemu nichukue polisi Oysterbay. Oysterbay nikaenda nikawapa taarifa. Wameniambia hatuwezi kukusaidia ila tuachie namba tuitume kwenye kituo ambacho ni karibu na wewe unapoishi ambacho ni Kawe. Ya, kwa hiyo nilipofika pale sikutumia hata dakika 3 baada ya kuwa wamenijibu vile, mimi nikawa akili yangu inawaza tu ni vipi nitamwahi yule kule. So niliacha namba kipindi niko njiani kuelekea Kunduchi, Nikapigiwa simu na polisi, nikajaribu kuelekeza, ila kwa uwezo wake Mungu nilikutana na defender njiani. Ile defender ikanipita. Baada ya kunipita mimi nikasimamisha gari, nikaanza kuikimbiza huku naipigia kelele. Nikaenda nikawaeleza ni vile ni vipi imetokea na vipi inaendelea. Waliweza kunielewa na wakakubali, wakajaribu kutoa connection. Kipindi wanatoa connection na wao ndo wanapokea taarifa kwenye radio call yao. Wakawa wanajibu basi huyo mtu tunaye sisi hapa ndo anajaribu kutuambia, naombeni bwana mwasaidie hao. Wakatoka pale full magazine kuelekea eneo la tukio. Ilikuwa tuwakamate mimi nadhani hao watu. Ila tulishindwa kuwakamata kwa sababu kipindi sisi tunanyata. Yaani tunachukua time ni vipi tutaweza kuingia kwenye ile nyumba, kwa sababu tuliambiwa washikaji wenyewe wameingia kwa full magazine.
Walikuwa na bunduki.
Of course bunduki, mapanga nini. Kwa hiyo ilibidi tuingie ni kama wanajeshi vitani. Kwa hiyo ile time ambayo sisi tulitumia kwenda step by step, na wenyewe ndio waliitumia kutoka kwenye nyumba kukimbia. Ingawa walikopotea washataifisha vitu vingine nini nini, washaondoka navyo.
Oh, hawakuwa na gari.
Of course gari ilikuwepo kwa sababu vitu walivyovibeba hawezi kuondoka navyo kwa mikono.
I say.
Yeah.
Da, poleni sana.
Shukrani.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.